Bwana Yesu asifiwe. Naomba tufungue shule yetu ya Jumapili. Tuombe. Baba, katika jina la Yesu ninasema asante kwa sahihi. Baba, tazama tunaenda kuanza darasa letu la watu wazima. Tunaomba Baba Roho Mtakatifu aanze nasi, amalize nasi. Tunahitaji uwezo wako, nguvu zako. Tunahitaji uelewa. Tunakataa roho zote ambazo za kutokumbuka, roho ambazo za kutoelewa tunazikataa, bali nguvu zako, uwezo utawale katika darasa hili, katika jina la Yesu, amen. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Leo tuko juma la 18. Tutaangalia aina kuu mbili za dhambi. Tunaangalia somo letu ni aina kuu mbili za dhambi, na kweli kuu itakuwa matokeo ya dhambi ni mauti, na pia huleta uadui kati ya mtu na Mungu. Na tutatembea na mistari yetu, maandiko yetu waraka wa kwanza wa Yohana 5:16 mpaka 17. Mstari wetu wa kukumbuka utakuwa waraka wa kwanza wa Yohana 5:17. Na mambo makuu ya somo ambayo tutaangalia dhambi isiyo ya mauti ambayo tutasoma waraka wa kwanza wa Yohana 5:16 mpaka 17, alafu tutaangalia dhambi iliyo ya mauti ambayo tutasoma waraka wa kwanza wa Yohana 5:16. Hebu tuanze kusoma maandiko yetu ya somo. Naomba msomaji anisomee waraka wa kwanza wa Yohana 5:16 mpaka 17.
Waraka wa kwanza wa Yohana mstari wa waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 5 mstari wa 16, mtu akimwona nduguye anatenda dhambi isiyo ya mauti, ataomba kwa Mungu, anasema ataomba na Mungu atampa uzima kwa ajili ya hao watendao dhambi isiyo ya mauti. Iko dhambi iliyo mauti, sisemi ya kwamba ataomba kwa ajili ya hiyo. Kila lisilo la haki ni dhambi, na dhambi iko isiyo ya mauti.
Amina. Kwa wale ambao wana vitabu pale kwenye utangulizi wameelezea mambo mengi, lakini hapa tutaangalia kwanza nini maana ya dhambi. Anasema dhambi ni kufarakana na maagizo ya Mungu, au tunaweza kusema ni kushindwa kuyatekeleza kama ulivyoagizwa. Bwana Yesu asifiwe. Ina maana dhambi unashindwa kuyatekeleza, yaani unafarakana na Mungu. Mungu katika neno lake ameeleza mambo mengi ambayo ametupa sisi ambayo tuyatekeleze. Lakini ukienda kinyume, ukienda tofauti, umekuwa umefarakana na maagizo ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo hiyo itakuwa ni dhambi. Bwana Yesu asifiwe. Na vile vile tafsiri nyingine tunaweza tukasema dhambi ni kila jambo lisilo haki. Bwana Yesu asifiwe. Ukitenda mambo ambayo sio ya haki, yapo mambo mengi ambayo sio ya haki, unaenda kinyume. Mungu anaagiza hivi, lakini wewe unatenda isiyo haki, hiyo pia ni dhambi. Bwana Yesu asifiwe. Pia tunaweza tukasema dhambi ni bonde kubwa lisilo na mwisho na lisilovukika kamwe bila neema ya Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Yaani unapokuwa kwenye dhambi, ina maana umetengana na Mungu, umekuwa umeenda upande mwingine, unakuwa kwenye bonde kubwa ambalo haliwezi likavukika, lakini Yesu Kristo ndiye anaweza kufuvuka. Hebu tuangalie katika anaposema bonde kubwa, tuangalie mstari wa Luka 16:26. Msomaji wangu nisomee Luka 16:26.
Luka 16:26 anasema 16:26.
Luka 16 mstari wa 26.
Na zaidi ya hayo, kati yetu sisi na ninyi kumewekwa shimo kubwa, ili wale watakao kutoka huko kwenda kwenu wasiweze, wala watu wa kwenu wasivuke kuja kwetu. Amen.
Amina. Kwa hiyo anasema kwamba dhambi ni kama bonde kubwa. Ukitenda dhambi ina maana umetengwa na Mungu. Lakini Yesu Kristo ndiye anaweza akakuvusha kutoka kwenye hilo bonde upande mmoja kuja upande mwingine. Bwana Yesu asifiwe. Lakini utaguswaje? Kwa kutubu. Bwana Yesu asifiwe. Ukitubu, Yesu anakuvusha, anakupa neema, anakuvusha kwenye ile dhambi, anakuleta kwenye uzima wa milele. Bwana Yesu asifiwe. Sasa hapa Tumeangalia kwa kifupi maana ya dhambi, lakini sasa tuangalie, tumeona dhambi ni kufarakana na maagizo ya Mungu, tumeona dhambi ni kutenda jambo ambalo halina haki, tumeona dhambi ni bonde kubwa ambalo yaani unakuwa upande mwingine unakuwa umefarakana na Mungu. Lakini tuangalie matokeo ya dhambi. Matokeo ya dhambi katika maisha ya mtu. Ukitenda dhambi, matokeo yake ni nini? Kwa sababu kila kitu ambacho kinatendeka hapa duniani kina matokeo yake. Bwana Yesu asifiwe. Ukitenda mabaya utalipwa mabaya, ukitenda mema utalipwa mema. Sasa kuna matokeo ya dhambi katika maisha ya mtu. Jambo la kwanza anasema mwandishi wetu, mwalimu wetu anasema dhambi inaua kiroho na kimwili. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tunapotenda dhambi tunaua, yani tunakufa kiroho na kimwili. Bwana Yesu asifiwe. Vile vile matokeo ya dhambi, anasema dhambi inaondoa utukufu wa Mungu. Unajua ukishatenda dhambi kuna hali fulani, yani unakuwa utukufu ule wa Mungu unaondoka, haukuzingiri. Bwana Yesu asifiwe. Vile vile matokeo ya dhambi tunasema ya barabara ya kuelekea jehanamu. Kwa hiyo ukiwa unatenda dhambi ujue kwamba unaelekea wapi? Jehanamu. Vile vile anasema dhambi inamfanya mtu aasi maagizo ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Unapokuwa unatenda dhambi, kwa mfano umetenda dhambi, kuna ile unakuwa unaasi maagizo ya Mungu. Si umeshatenda dhambi? Hapana bwana. Hii yani unakuwa unaasi, unaenda kinyume, kwa sababu wewe tayari umeshatengwa na Mungu. Kwa hiyo unakuwa kila kitu unakuwa unaenda tofauti. Bwana Yesu asifiwe. Sasa tuangalie sasa, tumeangalia maana dhambi. Naenda haraka haraka kwa sababu naona muda, lakini kama muda utakuwa umenani nitarudi tena kukazia somo letu. Sasa tuangalie, tuanze sasa kuangalia mambo makuu ya somo. Jambo la kwanza ni dhambi isiyo na mauti, ambao tutasoma waraka wa kwanza wa Yohana 5:16 mpaka 17. Msomaji arudie tena.
Waraka wa kwanza wa Yohana 5:16 na 17, neno la Bwana linasema, mtu akimwona ndugu yake anatenda dhambi isiyo ya mauti, ataomba na Mungu atampa uzima kwa ajili ya hao watendao dhambi isiyo ya mauti. Iko dhambi iliyo ya mauti, sisemi ya kwamba ataomba kwa ajili ya hiyo. Kila lisilo la haki ni dhambi, na dhambi iko isiyo ya mauti. Amen.
Amina. Sasa hapo tuangalie, tumeona kuna aina mbili ya dhambi. Kuna dhambi ambayo isiyo ya mauti na dhambi ambayo iliyo ya mauti. Sasa hii dhambi ambayo isiyo mauti ni dhambi gani? Anasema ni dhambi ambayo mtu anaweza kutenda bila kujua wala kukusudia. Dhambi isiyo mauti ni mtu anatenda anakuwa hajui wala hawezi kukusudia. Ina maana anakuwa hajui kama ametenda dhambi na anakuwa hajakusudia. Hiyo ni dhambi ambayo sio ya mauti. Vile vile mtu ambaye anayefanya dhambi ya kujua au ya kutokujua, bila kujua wala kukusudia, mtu huyo ni rahisi kujutia makosa yake. Bwana Yesu asifiwe. Ukiona mtu anatenda dhambi lakini baadaye kuna dhamiri anajuta, kwa nini nilifanya hivi, huyo mtu ni rahisi sana kutubu. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana tunaambiwa kwamba mtu ambaye amefanya dhambi kwa kutokujua au kwa kukusudia ni rahisi sana kujutia makosa yake. Lakini yule ambaye amedhamiria kwamba anajua kwamba hii ni dhambi akafanya, inakuwa ngumu sana kujutia makosa yake. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tunaona kwamba dhambi ambayo isiyo ya mauti ni dhambi ambayo inafanywa na mtu anakuwa hajui na anakuwa hakusudii kuitenda ile dhambi, na baadaye anakuwa anajutia makosa yake. Kwa nini nilifanya hivi? Kuna dhamiri inamsukuma, kwa nini nilifanya hivi? Kwa nini nilifanya hivi? Anajuta. Bwana Yesu asifiwe. Vile vile anasema hii dhambi sio mauti, ni dhambi ambayo bado mtu hajamkufuru Roho Mtakatifu. Tutakuja kuona hapo baadaye ni nini kumkufuru Roho Mtakatifu. Anakuwa bado hajamkufuru Roho Mtakatifu, na ndio maana inakuwa rahisi, anakuwa anajutia makosa yake. Bwana Yesu asifiwe. Mtu ambaye anafanya dhambi yake. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana nasema ni dhambi ambayo mtu hajamkufuru Roho Mtakatifu na neema ya Mungu inaendelea kumfuata, aachane na dhambi ili awe salama. Yesu asifiwe. Ni mtu ambaye mili inamsuta, anasema kwa nini nilifanya hivi? Na neema ya Mungu, ukiona mtu anajutia makosa yake, ujue kwamba kuna neema ya Mungu bado inamfuatilia. Bwana Yesu asifiwe. Vile vile inasema ni dhambi yoyote hiyo ambayo isiyokuwa na mauti, anafafanua mwalimu wetu, ni dhambi yoyote inayotendwa na mtu, lakini bado neema ya Mungu inamtafuta usiku na mchana, na mtu huyu akitubu anapata msamaha. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tunaona kwamba hii dhambi ambayo isiyo na mauti, ambayo inafanywa na mtu bila kujua wala kukusudia, huyo mtu akijutia makosa yake, akajisikia vibaya, akitubu, kwa sababu anakuwa bado hajamkufuru Roho Mtakatifu, akitubu anapata msamaha. Bwana Yesu asifiwe. Sasa tuangalie maandiko ambayo yanaelezea zaidi kuhusiana na dhambi isiyo na mauti. Naomba mmoja atanisomea Matendo 3:17 mpaka 20, mwingine atanisomea Timotheo wa pili 2:25 mpaka 26 na Ufunuo 2:4-5 na hiyo Ufunuo 3:19. Tuanze Matendo 3:17 mpaka 20. Inafafanua zaidi kuhusu dhambi isiyo na mauti.
Basi sasa ndugu, najua ya kuwa narudia, samahani, Matendo ya Mitume 3:17.
17 mpaka 20.
Na anasema na kwa imani katika jina lake limetutia nguvu mtu huyo mnayemwona na kumjua, na imani ile iliyo kwake yeye imempatia huo uzima.
Matendo
Matendo 3:17.
3:17 mpaka 20.
Basi sasa ndugu, najua ya kuwa mliyatenda haya kwa kutokujua kwenu, kama na wakuu wenu walivyotenda. Lakini mambo yale aliyohubiri Mungu tangu zamani kwa kinywa cha manabii wake wote, ya kwamba Kristo wake atateswa, ameyatimiza hivyo. Tubuni basi mrejee, ili dhambi zenu zifutwe, zipate kuja nyakati za kuburudishwa kwa kuwako kwake Bwana, apate kumtuma Kristo Yesu mliyewekwa tangu zamani.
Na Bwana Yesu asifiwe. Mwingine asome Timotheo wa pili 2, Timotheo wa pili 2:2:25 mpaka 26. Timotheo wa pili mstari wa pili kuanzia 25 mpaka 26. Timotheo wa pili sura ya pili mstari wa 25 mpaka 26.
Timotheo wa pili 2:25 na 26, neno la Bwana linasema akiwaonya kwa upole wao washindanao naye, ili kama ikiwezekana Mungu awape kutubu na kuijua kweli, wapate tena fahamu zao na kutoka katika mtego wa Ibilisi ambao hao wametegwa naye, hata kuyafanya mapenzi yake.
Amina. Tuende tena Ufunuo. Ufunuo 2:4 mpaka 5. Ufunuo 2:4 mstari wa 4 mpaka Ufunuo 2 mstari wa 4 mpaka 5.
Ufunuo sura ya 2 mstari wa 4 na wa 5. Lakini nina neno juu yako, ya kwamba umeuacha upendo wako wa kwanza. Basi kumbuka ni wapi ulikoanguka, ukatubu, ukayafanye matendo ya kwanza. Lakini usipofanya hivyo, naja kwako, nami nitakiondoa kinara chako katika mahali pake, usipotubu.
Amina.
Amen.
Tena nenda pale chini yake 3:16, huo Ufunuo
3:16.
19.
Ufunuo 3:19. Wote ni wapendao mimi na wakemea na kuwarudi, basi uwe na bidii ukatubu.
Amina. Hayo maandiko yote Mungu anatuelekeza kwamba tukifanya hiyo dhambi ambayo sio mauti, kwa sababu Mungu anamkemea mtu. Kwa hiyo tutubu, anasisitiza sana tubu. Angalia wapi ambapo ulipoanguka.
Zamani haukuwa hivyo, labda wakati unaanza wokovu ulikuwa na kiwango fulani, lakini baadaye ukaanguka. Mungu anasisitiza kwamba tutubu. Bwana Yesu asifiwe. Amina. Sasa tuangalie tena, tumeangalia dhambi isiyo ya mauti. Sasa tuje kuangalia dhambi iliyo ya mauti. Ni dhambi gani? Hapa mwalimu anatuambia dhambi iliyo ya mauti. Anasema hii ni aina ya pili ya dhambi ambayo hakuna neema tena juu ya mtu na hawezi kupata neema hata baada ya kutubu. Ni dhambi inayofunga milango yote na madirisha yote ya kupata rehema. Mtu anakuwa na njia moja tu ya kwenda upotevuni, jehanamu. Ni dhambi ya kumkufuru Roho Mtakatifu ambayo ndiyo dhambi pekee isiyosameheka kamwe. Haina neema tena, na ndiyo maana Yohana anasema usimwombee mtu aliyetenda dhambi iliyo ya mauti, maana utakuwa unafanya kazi bure, hakuna msamaha tena. Yohana anaagiza akisema, mtu akimwona ndugu yake au mshirika mwenzake anatenda dhambi isiyo ya mauti, ataomba na Mungu atampa uzima kwa ajili ya hao watendaye dhambi isiyo ya mauti. Iko dhambi iliyo ya mauti. Sisemi kwamba ataomba kwa ajili ya hiyo. Yaani mtu asihangaike kuomba kwa ajili ya mtu aliyetenda dhambi iliyo ya mauti, maana hakuna uzima tena wala msamaha, na zaidi ya yote hayo amekufa kiroho na ni mtu asiye na toba tena, hivyo hataweza kutubu. Anaendelea kusema dhambi ya kumkufuru Roho Mtakatifu ni dhambi ya daraja la mwisho kabisa, sio dhambi inayofikiwa kwa haraka, bali mtu anaweza kutenda dhambi moja ikampelekea yeye kukataliwa milele na Mungu. Ni kama Sauli mfalme alishindwa tu kumtii Mungu akamkataa kabisa. Lusifa shetani alishindwa tu kutii akafukuzwa kutoka mbinguni. Dhambi hii inamtegemea Mungu mwenyewe. Kwa hiyo hakuna mtu anayeweza kuelezea dhambi ya kumkufuru Roho Mtakatifu, ila wasomi wanatoa mawazo ya kuongezea uelewa wa watu. Bwana Yesu asifiwe. Tunaona kwamba kuna hii dhambi ambayo iliyo ya mauti, na mwalimu anatuambia kwamba maandiko yanatuambia hii dhambi ambayo iliyo ya mauti, hata kama mtu ukimwombea unafanya kazi bure. Yaani huyo mtu amekufa kiroho na kimwili, pia amemkufuru Roho Mtakatifu. Hapa tuangalie, tuendelee kuangalia kwa ufafanuzi zaidi kuhusiana na dhambi iliyo ya mauti. Tuangalie mtu aliyeokoka. Maana hapa tunafundishwa sisi, mtu aliyeokoka anavyoweza kuanguka kutoka katika wokovu na hana tena nafasi ya kutubu. Tuangalie Waebrania mstari wa 6, Waebrania 6 mstari wa 4 mpaka 6. Waebrania 6 mstari wa 4 mpaka 6. Tupate ufafanuzi wa dhambi iliyo ya mauti. Waebrania 6 kuanzia mstari wa 4 mpaka wa 6.
Kwa maana hao waliokwisha kupewa nuru na kuionja kipawa cha mbinguni na kufanya washirika wa Roho Mtakatifu. Mstari wa 5, anasema na kulionja neno zuri la Mungu na nguvu za zamani zijazazo. Mstari wa 5, na kuliona, anasema na kulionja neno.
Umeshamaliza? Anaelezea mtu aliyeokoka anavyoweza kuanguka kutoka katika wokovu na hana tena nafasi ya kutubu. Soma tena Waebrania 10:26 mpaka 27. Waebrania 10:26 mpaka 27.
Maana kama tukifanya dhambi kusudi baada ya kupokea ujuzi wa ile kweli, haibaki tena dhambi kwa ajili ya dhambi, haibaki tena dhabihu, bali kuna kuitazamia hukumu yenye kutiisha na ukali wa moto ulio tayari kuwala wao wakulindao.
Haibaki tena dhabihu. Bwana Yesu asifiwe. Hapa anaelezea, anasema kwamba Maana kama tukifanya dhambi kusudi, sababu tunaona kwamba ile dhambi ya kwanza mtu anakuwa ajui na hajakukusudia, lakini anasema maana kama tukifanya dhambi kusudi baada ya kupokea ujuzi au ile kweli, ina maana sisi ambao tumeokoka tena dhabihu kwa ajili ya dhambi, bali kuna kuitazamia hukumu yenye kutisha na ukali wa moto ulio tayari kuwala wao wapingao. Hawa ambao wamepokea elimu au ujuzi kweli ni watu wa aina gani? Tunaambiwa kwamba ni watu wa aina gani ambao hawa wakifanya hiyo dhambi, wakirudia rudia kufanya dhambi, wanakuwa wametenda dhambi isiyo ya mauti. Watu gani? Hapa mwalimu anasema ni waliokwisha kupewa nuru, kupokea nuru ya uzima, kutolewa gizani. Bwana Yesu asifiwe. Wale ambao tumeshatolewa gizani, tukaijua kweli neno la Mungu tukalijua sawa sawa, tukafanya dhambi kwa makusudi, hiyo inaitwa ni dhambi isiyo ya iliyo ya mauti. Na vile vile waliokwisha kukionja kipawa cha mbinguni, karama za Roho Mtakatifu. Ulishajazwa Roho Mtakatifu na ukaishaijua kweli, ukafanya dhambi kwa makusudi. Unajua mtu ambaye anafanya dhambi kwa makusudi anajua kwamba hiki kitu ni dhambi, akafanya, anaendelea kufanya. Na ndio maana wakati mwingine unaweza ukawa unafanya dhambi, yani ikaleta mazoea kwamba mbona anafanya, neno linapita madhabahuni, unasikiliza, lakini ukishatoka unasema unaendelea, unaendelea. Unajua dhambi inaenda inaenda, wanasema wasome wanasema dhambi inaenda inaenda mpaka inakuwa kubwa au inatunga mimba. Ikishatunga mimba, ikishapasuka, huyo mtu sio rahisi sana kutubu. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana tunaona tukishapata mafundisho, tukionywa, tugeuke, kwa sababu unapoendelea kufanya dhambi matokeo yake, na ndio maana mwalimu anasema kwamba hiyo ni Mungu pekee. Lakini mara nyingi mahubiri yanapita, unaelekezwa, lakini wewe umeshupaza shingo, baadaye inatengeneza inakuwa dhambi iliyo ya mauti. Na waliokwisha kufanywa washirika wa Roho Mtakatifu, waliokwisha kulionja neno, waliokwisha kuonja nguvu za zamani, zile nguvu za Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ukiendelea kufanya dhambi, unajua na taji unafanya kwa makusudi, kwa sio kusema kwamba haujui, unajua kwamba hii ni dhambi, lakini wewe unaendelea kufanya makusudi, hiyo sasa inakuwa baadaye inakuwa dhambi iliyo ya mauti. Na mwalimu anasema kwamba hakuna msamaha tena. Kwa sababu gani? Kwa nini inakuwa haina msamaha? Kwa sababu unamsulubisha mwana wa Mungu. Yaani dhambi hii inamsulubisha mwana wa Mungu tena msalabani. Yaani unakuwa unamsulubisha mwana wa Mungu. Alishasulubishwa akatuokoa, baadaye akatuokoa kutegemeana na kifo chake, lakini wewe unaendelea kumsulubisha. Umeshaijua kweli, Roho Mtakatifu yuko ndani kwako, baadaye unaendelea kutenda dhambi, unakuwa tena unamsulubisha mwana wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Vile vile hakuna msamaha kwa sababu wamemfedhei kwa dhahiri, yani wamemdhalilisha waziwazi, yani unamdhalilisha waziwazi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kunakuwa hakuna toba tena. Vile vile anasema mtu anapozidi kutenda dhambi kanisani, ajue kuwa dhabihu ya Mungu inaendelea kuisha, na ikishaisha akiwa dhambini, haiwezekani tena kuwafanya upya, hata kama wangetubu sana. Kutenda dhambi kwa mtu aliyekwisha okoka akawa mtu mzima katika imani, ajue anapoendelea kumsulubisha mwana wa Mungu na kumdhalilisha hadharani, dhabihu yake ya dhambi inaendelea kuisha, na ikisha basi hana msamaha tena. Huenda wachungaji wengi wanazidi kuwaombea watu hawa, lakini bado ndio hivyo. Kwa hiyo tunaambiwa kwamba unapokuwa unatenda dhambi, dhambi ni dhambi. Tutolee mfano. Kwa mfano mtu, kuna ile kujipa moyo. Kwa mfano mtu amezini, kwa sababu kuna dhambi lazima idhalilishwe. Bwana Yesu asifiwe. Unajua ukishazini, usipoiweka ile dhambi wazi, lazima utarudia tena. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mtu anajipa moyo akisema watu waje, anaenda, Mungu natubu hii dhambi nilizini. Hapana, dhambi ya uzinzi inabidi iwekwe wazi. Bwana Yesu.
Asifiwe. Ukishaweka hadharani, hiyo ndio pona yako. Bwana Yesu asifiwe. Usitubu kimya kimya, lazima utarudia tena, na ukishakuwa unarudia unarudia, ujue kwamba inatengeneza, ndio unakuwa dhambi iliyo ya mauti. Bwana Yesu asifiwe. Mara nyingi tunajipa moyo kwamba sintatubu, sintatubu, lakini hapana, dhambi lazima idhalilishwe. Bwana Yesu asifiwe. Ina maana iwekwe wazi. Ukishawekwa wazi, ukaenda kwa mchungaji, mchungaji, mimi nimekuja, nimefanya 1 2 3, hiyo ndio pona yako. Bwana Yesu asifiwe. Usikae kimya ukasema hakuna anayeniona. Hapana, iweke wazi. Bwana Yesu asifiwe. Sasa hapa wasomi wanazidi kutuelezea njia nne ambazo mtu anaweza kuwa na dalili ya kumkufuru Roho Mtakatifu. Tumeona kwamba dhambi iliyo ya mauti ni ya kumkufuru Roho Mtakatifu. Je, unamkufuru namna gani? Bwana Yesu asifiwe. Anasema hizo ni dalili ambazo ukiona hizo dalili unazo, ina maana unaelekea kumkufuru Roho Mtakatifu. Na kumkufuru Roho Mtakatifu, hii dhambi haisameheki kamwe. Anasema kumkufuru Roho Mtakatifu ni kumpinga Roho Mtakatifu, yaani kukataa kazi zake au kumsukumia mbali. Yaani unakataa kazi zake, kwamba pale msalabani hakufanya kitu chochote, yaani kazi zake zote unakataa, yaani unamsukumia mbali. Hiyo ni dalili mojawapo ya kumkufuru Roho Mtakatifu. Vile vile kumhuzunisha Roho Mtakatifu. Kila anapotenda dhambi, Roho anamuonya, ila hataki kugeuka. Maisha ya huyo mtu yanazidi kumhuzunisha Roho Mtakatifu. Yaani kwa mfano unatenda dhambi, labda neno linapita, neno linapita linakuonya, lakini wewe bado haugeuki. Linakuonya, mahubiri yanapita, mafundisho yanapita, wewe bado haugeuki. Ukiona neno linapita linakugusa, tubu haraka. Bwana Yesu asifiwe. Lakini usipotubu tayari hiyo ni dalili ya kumkufuru Roho Mtakatifu, na usipotubu utaendelea kuifanya hiyo dhambi. Bwana Yesu asifiwe. Vile vile anasema ni dalili nyingine ambayo kumzimisha Roho Mtakatifu. Kumzimisha ni kama kuzuia nuru yake, ni kama kuzima taa ili isitoke mwanga. Mtu anazuia sauti ya Roho utendaji ndani yake. Labda kuna msukumo unapata, lakini unazimisha. Unazimisha. Yaani kuna vitu ambavyo Mungu anaongea na wewe lakini unazimisha. Roho Mtakatifu anaongea na wewe lakini unamzimisha. Hutaki kusikia. Hiyo ni dalili moja wapo. Na tukisoma ile kuna kamstari kafupi wa Thesalonike wa kwanza, waraka wa kwanza wa Thesalonike 5:19. 5:19.
Wathesalonike wa kwanza 5:19, msimzimishe Roho.
Umeona eh? Msimzimishe Roho. Roho Mtakatifu akikuonya, akikufundisha, geuka. Bwana Yesu asifiwe. Mungu atusaidie sana. Vile vile anasema mtu akiwa kanisani akazidi kumtendea Roho wa Mungu mambo hayo, lazima ataelekea kwenye dhambi ya kumkufuru Roho Mtakatifu, dhambi iliyo ya mauti. Bwana Yesu asifiwe. Hapa tunaona Mungu anasema kwamba hii dhambi ya kumkufuru Roho Mtakatifu, kwa kifupi tu ni kwamba unaonywa, umetenda dhambi na unajua kwamba hii nimetenda dhambi kwa makusudi, yaani unajua kwamba hii ni dhambi, lakini ukaitenda kwa makusudi na mafundisho yanapita kanisani, wewe hutaki kugeuka, hiyo ni dalili ya kumkufuru Roho Mtakatifu. Na tusome ile Marko 3:28 mpaka 29, mstari wa 28 mpaka 29. Marko
Marko 3:28 na 29.
3 28 na 29.
Na 29. Amini nawaambia, dhambi zote watasamehewa wanadamu na kufuru zao watakazo kufuru zote, bali mtu atakaye mkufuru Roho Mtakatifu hana msamaha hata milele, Ila atakuwa ana dhambi ya milele. Amen.
Amina. Dhambi zote watu watasamehewa, zote ambazo mtu amefanya bila kujua au kukusudia, akatubu, huyo ana neema sana. Unajua, wakati mwingine unaweza ukaona mtu ametenda dhambi akaenda kwa mchungaji akasema, huyo mtu ana neema bado inamfuata. Bwana Yesu asifiwe. Lakini wapo watu makanisani bado wanatenda dhambi, lakini wanaendelea kutenda dhambi. Ukimwona mtu ametenda dhambi akaenda kuisema ile dhambi, huyo mtu bado neema anayo. Bwana Yesu asifiwe. Na Mungu atamsamehe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo jamani, hili somo hebu litufundishe. Usione mtu ameenda kwa mchungaji akatenda dhambi, labda ukaona huyo mtu ni mshamba sana katika wokovu. Huyo ni mtu mkubwa sana. Mungu ana neema naye. Bwana Yesu asifiwe. Kuliko wewe ambao unatenda dhambi lakini unakaa kimya, labda nitaonekanaje kwa wazazi, labda nitaonekanaje kwa mchungaji, au wapendwa wenzangu watanionaje? Hapana, tutengeneze na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Hapa anasema kwamba, anasema kila jambo lisilo haki, kwenye hitimisho, kila jambo lisilo haki ni dhambi mbele za Mungu. Mtu asije akajiweka katika kundi la dhambi ya kwanza na kuanza kutenda dhambi ya kwanza na akaanza kutenda dhambi kisa siyo ya mauti, na eti bado kuna neema ya kutubu. Mtu ajue tu kuwa dhambi ni mbaya na ni adui wa Mungu. Tusikubali kamwe kuishi maisha ya dhambi, maana hatujui Mungu anachowaza. Unaweza kutenda dhambi kwa siri, kwa lengo la kurudi kutubu, halafu ukakosa hiyo neema na kwenda moja kwa moja kwenye kutazamia hukumu ya Mungu ya kutisha na ukali wa moto uliowekwa tayari kutawala watu wote wampingao Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Hapa mwalimu anasema kwamba usije ukasema kwamba eti nitende dhambi eti kwa sababu hii dhambi ambayo sio ya mauti. Dhambi ni dhambi. Na ujue kwamba ukitenda dhambi, kwa sababu dhambi isiyo ya mauti ni ile dhambi ambayo anafanya mtu bila kujua wala kukusudia. Lakini sasa hivi umepata elimu kwamba